Na si yeye peke yake anatumia pesa yetu vibaya. Hao watu wote kwa serikali wote wanatumia pesa yetu vibaya. Wanachukua pesa yetu bila idhini ya Auditor General Nancy Gathungu. Unapata katiba yetu inatuambia vizuri, after every 6 months inafaa Auditor General atuambie venye jinsi pesa yetu inatumika. Lakini hiyo serikali yetu imecapture kila kitu. Rais William Ruto amecapture judiciary. Rais William Ruto amecapture parliament. Hawawezi ongea. Pesa yetu inapotea, lakini hakuna kitu William Ruto anatuambia. Unapata pesa inakopeshwa nje. Kukopesha pesa nje si shida. Shida ni jinsi pesa inatumika. Juu unapata saa hii sisi kama Wakenya tuko na deni ya 12.8 trillion. Na kwa hii deni ya 12.8 trillion unapata 5.5 ni domestic, 6.5 ni foreign debt. So hii pesa yetu venye inatumika ndio shida. Ndio shida. Pesa inakuja lakini inaenda kwa mfuko za watu. Pesa inakuja inaenda kwa mfuko wa watu kama Samson Cherargei. Pesa inakuja inaenda kwa mfuko kama watu kama Aaron Cheruiyot. Pesa yetu haina faida. That's why job opportunity, hatuwezi create job opportunity hapa Kenya kama pesa yetu inatumika vibaya. So Rais William Ruto, wewe tushaamua sisi kama vijana, wewe unaenda nyumbani. Juu hakuna kitu umetusaidia nayo hapa. Unatudanganya na pesa ya Nyota, na pesa ya Nyota ni ya World Bank program. Si pesa yako. Pesa ya Nyota ni ya World Bank program, si pesa ya William Ruto. Hiyo si pesa ya William Ruto. So wewe unatumia almost 20 million in one day ukizunguka na chopa, hatunagawa watu pesa ya Nyota. Na pesa ya Nyota si yako. Wache kukampeni na pesa ya Nyota. Sisi kama vijana tutakubali. Pesa ya Nyota ni ya World Bank. Nikienda kwa mambo ya Capitol Hill, Winnie Odinga, ulifanya vizuri sana kufunga hiyo ofisi ya Capitol Hill. Ofisi ya Capitol Hill si mali ya Oburu na si mali ya ODM, ni mali ya baba yetu Raila Amolo Odinga. Winnie Odinga, ulikuwa right kufunga hiyo ofisi. Oburu akitaka kufanya mkutano yake, afanye mkutano yake Sugoi huko na William Ruto ama State House. Sisi tumechoka na uongozi ya wazee. Wazee wakufe waende. Hatutaki uongozi ya wazee. Sisi tumechoka na uongozi ya wazee. Sisi hatuwezi kuwa mzee akipata anafikiria familia yake. Mzee akipata anafikiria familia yake. Afikiri watu hapa. Ndio unapata Wajaluo wengine hapa bado wanakuja hapa kusupport Oburu. Muone mbele nyinyi Wajaluo bwana. Muone mbele. Muone mbele. Na kama kuna wenye watasaidia, mimi sitaki swali. Kama kuna wenye watasaidia, watasaidia hizi kabila zingine kwenda nyumbani. Ruto kwenda nyumbani ni Wajaluo. Jua Wajaluo wanaamini Ruto ako na state machinery. Hao Wajaluo wanaamini president haizi kuwa one term. Hao Wajaluo wanaamini Ruto ako na deep state. So nyinyi Wajaluo ndio mtafanya Ruto aende nyumbani. Nikimalizia bwana Speaker.
Wacha malizie. Spika.